Umewahi toka?
Sijawahi toka, lakini ako na mpango wa kando. Sasa huyo mpango wa kando nikishika mimba anaharibu hiyo mimba yangu.
Ngoja kwanza. Ulijuaje kuna mpango wa kando?
Si tuko jirani na mpango wa kando. Sasa ananiambianga nitaona.
Na mpango wa kando ni mbaya?
Sasa ananiroga. Shida ni hiyo.
Mpango wa kando ni nini? Ni mtu.
Girlfriend.
Oh!
Sasa shida ni kuniroga, lakini kama angekuwa nirogi.
Ngoja kwanza, mpango wa kando ndio girlfriend. Ni kweli?
Ni kweli.
Iya. Wanaitanga mpango wa kando.
Sini.
Sio mpango wa ndani.
Mimi ni wa ndani, yeye wa nje.
Ngoja kwanza mama. Huyu mama ni hatari. Wewe ndio wa ndani.
Mimi ni wa ndani.
Huyu mwingine ndio wa nje.
Sasa si mpango wa kando.
Ni muya mtu hii ni hatari. Huyu mtu mdogo huyu ni hatari sana. Enda pande ile hata wewe umekuwa na mpango wa kando. Okay. Sasa swali ni kwamba yaani wewe ndio mpango wa ndani.
Mimi ni wa ndani.
Lakini mwanamke wa nje anaitwa mpango wa kando.
Sasa shida nikishika mimba na niroga hiyo mimba.
Ukishika na mko pamoja.
Na tuko jirani, tumekuwa jirani, rumu yake ni hii na yangu ni hii.
Kwani huyu bwana yako ni mjinga aje anakuwa na mpango?
Sasa ni kweli.
Lakini hiyo ni kweli kweli. Anatoka kwako anaingia kwake. Ukiona? Eh? Huyu si mpango wa kando bwana, huyu ni mpango wa ndani pia.
Ni wa kando kwa sababu
Kama anaenda ukiona, si huyu ni bibi?
sasa tufanye nini?
Ngoja mama. Mpango wa kando mimi nafikiria kama ni girlfriend, bibi wewe huwezi jua.
Utajua.
Uko sure? Na ukimuuliza anasemaje?
Saa ingine anaweza rukaruka, saa ingine akubali, yani anakubali shingo upande.
Na huyu wa kando umeongea na yeye?
Huyu wa kando nikiongea na yeye anakubali.
Anakubali. Mnapiga ngumzo.
Mimi sina neno.
Sasa ukibeba mimba,
Anamwaga na majini, inanisumbua, nakojoa manira, nakojoa nywele, hiyo mimba inamwagika. Sasa saa hii niko na mimba ya miezi 2.
ngoja kwanza. Ngoja. Ukibeba mimba anakuroka. Unaanza kukojoa nini?
Manira, nywele. Sasa hiyo mimba itaendelea, nikojoe nywele, manira, alafu damu, alafu ipotee tu.
Ipotee.
Na saa hii niko na mimba ya miezi 2. Pia
Ngoja kwanza, umepoteza mimba ngapi?
nimepoteza hii ni ya pili. Nahofia hii kupotea sasa.
Umeanza kukojoa anything?
Nimeanza dalili.
Uko na bwana yako muda gani?
Tangu 2003.
So ni kuondolee mpango wa kando.
Niondolee.
Ubaki wewe ndani. Mnaonaje hiyo? Sio ni sawa? So nitakuombea. Bwana yako mmekuwa naye tangu 2 or 3. Na mjapata mtoto?
Watoto tumepata 5.
Wangapi? Watano. Na bado uko kwa barabara. That's very good. Sasa mimba iko na miezi ngapi?
Hii ni ya pili.
Mimba. Na mimba yako imetoka ngapi?
Imetoka moja.
Hiyo moja tu, kwa sababu hiyo mpango wa kando. Uko na hakika ni mpango wa kando?
Niko na hakika.
Ni huo mpango wa kando.
Hata anasema tu watu wakisikia. Nitaona.
Wanasema
Ameshika nitaona, ameshika nitaona, ameshika.
na anajuaje umepata?
Si Bwana anamwambia. Sasa unajua huwezi ficha Bwana ukienda kupimwa. Hata saa hizi niko na makaratasi nimeenda kupimwa. Nikileta hizo makaratasi nimuonyesha, anaenda kumwambia. Sasa nitafanya nini?
Lakini kweli atafanya nini?
Nitamficha.
Wewe unaona lazima umwambie.
Nitamficha nisimwambie. Si lazima nikitoka kwa daktari.
Lakini ni lazima ukibeba mimba uambie bwana yako.
Sasa nikimficha atasema ni ya nje. Nikimficha atasema ni ya nje.
Oh.
Na sitaki ya lazima aseme.
Oh, kwa hivyo bibi akibeba mimba anastahili kusema. Tutakuombea na mimba itatoka.
Sawa.
Mpango wa kando, maisha yake imeharibika.
Sawa.
Wewe yako iko sawa.
Sawa.
Lakini kitu kimoja waachane nacho kwa mboma yako, kelele. Wacha kupigia bwana yako kelele.
Sawa.
Anakuambia wewe ni mtu wa kelele. Eh? Ongea kwa sauti. Sasa sauti imeenda sahi, na wakati ulikuwa unasema mpango wa kando ulikuwa na sauti kubwa.
Anasemanga mimi ni wa kelele lakini sina kelele.
Una kelele, mimi nimeonea wapi?
Sasa kelele inaanzia kwa mpango wa kando. Unajua akikuja na kifua, si hata wewe utamuonyesha, hata wewe ni mwanamke, utakaa tu akupige.
Kwani mwanamke anaonyesha aje kifua? Hebu tueleze. Maana wengi wanateseka hapa nje.
Kwa mfano mimi nikikuja tu wewe umeanika nguo zako, nianze kuanua hizo nguo nikiweka chini, utakubali?
Utafanyaje wewe kama mwanamke?
Uanue nguo kwa kamba ukiweka chini kwa sababu wewe ni mwanamke wa kando na mimi ni wa ndani.
Ehe.
Si nitakukataza nguo zangu nimefua nikiteseka.
Na akikuja kwa vita?
Afadhali Niingie kwa nyumba lakini sio anue nguo yangu. Kwa vita nichape lakini sio anue nguo kwa kamba.
Na bwana unampiga kelele kwa nini? Kwa nini uongee na bwana yako kwa kelele?
Namuongelesha polepole, wachana na hii mambo. Anasema huyu mtu baba yake alinitafutia kazi. Sasa wanashiriki naye kwa sababu alimtafutia kazi. Baba yake alimtafutia kazi.
Oh. Kwa hivyo yeye ni mother in law, father in law.
Sasa kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi. So hivyo ni malipo analipa. So wewe na wewe hujai kuwa na mpango wa kando?
Sina.
Sio saa hii. Huko nyuma nyuma. Uko sure?
Niko sure tangu nioleke tu na yeye niko sure.
Lakini tangu uoleke naona kuna mtu. Kuna mtu mliongeanga miezi 3, ulioleka mwezi wa 4.
2003.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa 2003 mwezi wa pili.
Wa 4. Ama wa 4 ndio ulipata mimba?
Hiyo nilikuwa niko kwa ndoa kabisa.
Ndio ulipata mimba mwezi wa 4.
Ndio nilipata mimba ya kwanza.
Basi ulikuwa na mtu mwingine kabla hujaolewa. Kabla hujaolewa na huyu.
Sina. Hata yeye ndio alikuwa wa kwanza kwa nini yangu, kwa mwili wangu.
Kabla hujaolewa. We, watu ache hiyo.
Sina.
Tuache hiyo ya nini? Kwani wanakuanga wangapi? Pastor, kwani wanakuanga wangapi? Si wanakuanga tu mtu mmoja ama wewe?
Kuna watatu, kuna wa kwanza. Huyu alikuwa tu wa kwanza.
Wa kwanza na maana si unajua sijaelewa hapo. Okay, sawa tu.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Tuachie hapo. Sasa unataka nikuombee mpango wa kando uende, si ndio? Haya. Mimba miezi 2 kumbuka.
Kuna mimba na ninakojoa damu.
Lakini si nilikuombea hapa Thursday. Mzee ametulia?
Yeye ametulia, hata alinituma umuombe.
Aliona testimony yako. Aliona ukisema ako na mpango wa nje. Aliona ukisema live. Na akakwambia nini mzee?
Amenituma nikwambie umuombe azidi kuacha.
Oh, aje hiyo mpango ya nje. Si ulisema hutaki mpango, wewe ulisema wewe ni mpango wa
Wa ndani.
Na huyu wa nje, oh, wewe ni mpango wa ndani. Na ule ako nje ni mpango wa nje. Bwana yako aliona ukisema hivyo na akakwambia nimuombee aache. Kwa hivyo hata anatamani kuacha. Yeah?
Amesema nikwambie hivyo.
Amesema uniambie hivyo? Anaitwa nani?
Siwezi sema jina. Hakutaka niseme.
Oh, hakutaka useme. Lakini si unamjua jina? Yeah? Hey, unaona kama mimi simjui, nimtaje?
Simtaje, atakasirika.
Eh? Oh, atakasirika.
Atakasirika.
Lakini amesema tumuombee aache mpango wa nje, abaki ni ya ndani.
Nikwambie.
Ya ndani ambao ni wewe. Utafurahia? Kwisha. Mpango wa ndani. Shika mpango wa ndani vizuri.